Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, anaona Juma Lokole hataki kusikia, yani hataki kuona beef linapoa.
Yani yeye anapingana na mwenzake.
Yani hataki kuona Telemundo, hataki kuona Telemundo inaisha.
Inaisha. Lakini tunaweza kuona hapa wanaweza kutengana wenyewe kwa wenyewe. Tunamwona Aristote asiye ameweza kuchanja mbuga. Yaani Aristote
Anaenda kwa upande wa mabinti.
Yaani ambaye katikati hapa. Yaani atabaki huku na huku. Akiona huku pamechemka sana anahamia huku. Akiona Chibu amerudi huku, anashangaa. Huku ndo tunapopataka kuna vijana.
Sasa bro,
Kuna nini bro? Sasa kule utaenda kufanyaje kule? Kule mrembo ni mmoja tu. Bro, kule kuna watoto wakali, kuna Tanasha kule, kuna Wema Sepetu, kuna Hamisa Mobetto.
Aristote.
Aristote. Mzee wa vikao. Kwa bana yeye kidogo amepingana naye kwa leo, baada ya kufanya interview amepingana na Juma Lokole kumsifia Zari ni mtoto mbichi. Yeye akasema kwamba Zari umri umeshachola. Lakini Juma Lokole yeye hataki sasa, yani anaendelea kumpamba.
Hataki, yani anasema hapana, haiwezekani. So akasema Zari, mimi lazima nife na wewe. Unajua Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao kidogo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba ni mtu ambaye akikukubali anakukubali. Kama Diamond yuko na wewe lakini.
Kweli.
Lakini Diamond akisha kunawa mikono basi na yeye ndo ananawa kabisa. So Juma Lokole bwana, tunafahamu kabisa kwamba yeye ni shabiki wa Zari na Aristote ameweza kufanya interview na kusema kwamba yeye bwana kwa namna moja au nyingine haoni kama kuna ulazima, kuna umuhimu wowote wa Diamond kurudiana na Zari kwa sababu Zari kidogo umri wake umechola, umeona kilomita zimesoma. Kilomita zimeshatembea nyingi sana.
Gari zimeingia kilomita milioni 3.
Kwa manake Diamond anahitaji mwanamke ambaye kidogo ni mdogo mdogo. Alafu sasa ukiangalia kwa Juma Lokole yeye ni tofauti. Juma Lokole anamuona Zari ni mtoto mbichi, anamuona Zari ni mtoto wa jana, anamuona Zari ni mtoto ambaye bado kabisa yani anahitaji kuwa na Diamond, yani bado mno.
Kwa huenda amesikia interview ya nani? Ya interview ya Aristote.
Aristote.
Akahisi kama sasa atachukia. Sasa Zari kama atachukia, inabidi mimi niongee hivi.
Akasema yani mimi sijakuacha. Nitazidi kupambana na wewe.
Asija kahisi Zari labda wote tumemtelekeza. Kwamba Aristote katembea na mimi nimetembea. Kwa hiyo ikabidi ajisafishe mapema sana kabla ili tiketi akakoswa.
Mapema.
Asija akakoswa tiketi kwenda South.
Unajua kule South Africa kweli ameshapewa ahadi kwamba ataenda kukaa kule takriban miezi kama mitatu, minne.
Mitatu. Atapigwa na makina Pinto.
Ale bata kule.
Jichanganya huko akae miezi yote hiyo, wenzake wanakuwa na mazoezi na hapo anamkuta si anaangalia TV. So unajua ishazoea maisha ya Uswahili kule. Unajua wazungu asubuhi wanaamka kwenye harakati na cheki Zari. Zari ana hela Ya, lakini wanaishi unajua maisha ya kizungu kizungu.
lakini wao ndio Afrika wale.
Yaani yule hata kina Marekani anaishi kama vile mtu wa kule kule. Zari ana pesa. Lakini anaamka asubuhi sana, anaamka kwenye gari, anaondoka nenda kazini.
Fanya mazoezi.
Umeona? Sasa Juma Lokole wewe ushazoea kuamka, Watanzania tuwe kulizika sana. Unakuta ukishapata hata 200,000, unakuta umelala unalala mpaka saa 5. Kwa sababu una uhakika wa bando, una uhakika kunywa chai, una uhakika yani hela una ila ikiisha ndio unaanza kuhangaika. Sasa hapa si nifanyeje? Wewe mwanangu ukanichekia 50,000 hapo. Unaanza tena kuhangaika kutafuta hela asubuhi asubuhi, lakini sasa ndio aende kule South akakae miezi miwili. Wale wadogo watampiga. Mama wanaenda kazini. Anambia Pinto, yeah, come here. Oh, Lil Q. Just bring that knife. Juma Lokole atakuja. Tutamuokotea Zimbabwe. Atakimbia mpaka Zambia huko. Atakuja Msumbiji kwa miguu. Hatari sana.
Atapigwa.
Atapigwa vya hatari. Anakaa pale mwezi mzima anamuona tu yani, afu ile unajua ni majamaa.
Yupo tu ni.
Sasa, vipi wangu wewe? Lafe kamjua hapa hivi vipi mwasi mwelele. Mgonge vitasa. Juma Lokole hapa anasikia wanangu. Kama tunataka kupigwa. Kinachofuata ni nini? Ni nduki za hatari.
Nduki za hatari.
Kuna watamokotea msha yuko baharini, bahari la Atlantic yuko bahari la Sham.
So Juma Lokole baada ya kuona ile interview, tunadhani kwa sababu huu ujumbe ambao ameweza kuandika hapa, ameweza kumposti Zari na kuandika kwamba bosi, sijakusahau bado nipo na wewe, kibambati. Yani au bumper to bumper.
Yani kubamba tu, yani wamekumbatiana hivi.
Bado niko na wewe kibambati.
Yani maana yake hajamwachia, hajamtelekeza.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba wataweza kweli kupingana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana.
Zari mama lao.
Kwa hiyo manake ni washabiki wa Zari. Zari mashabiki.
Acha, huyu hapa anasema hawataweza.
Sana. Hawataweza, manake wataweza hata kuungana.
Unajua kuna muziki mmoja hivi, wimbo mmoja wa Diamond anasema hawataweza.
Hawatoweza. Baby kimbelembele waje.
Yani anamaliza kabisa kwamba sijui Hawataweza, alafu ngoma inakatwa.
Hawataweza. Kweli.
So huyu hapa anasema kwamba hawataweza hata wakiungana matusi kumutokana bado.
Matusi kutukana. Okay.
Kuna message kwamba Nyanya Rukia, huyu akili hana kabisa, akili zake ziko kwenye miguu yake. Huyu hapa naona watu hapa ni wengi wamekuja kumvaa. Kuna mwenye anasema kwamba kwa nini zipo hapo kwenye miguu aise, sababu iko wapi?
Okay.
Mwingine hapa anasema kwamba nilitaka kusema neno lingine lakini nikaona tayari jina la page yako. Kweli wewe una stress. Zitoe kwanza bwana, uachane na Zarina Hassan Zari Boss Lady. Kuna message kwamba mwache huyu Zari bwana. Hakufuatilii, so ya nini wewe kuendelea kumfuatilia kila kukicha?
Okay.
Naona mwingine huyu hapa anasema kwamba jeshi la mtu moko kwamba hatakagi shobo chafu huyu mwanamke.
Hasa yuko kule mbali.
Jeshi la mtu Mmoja hatakagi shobo.
mmoja. Anajiamini kwa lolote, lakini maneno aga anamzizua, yani ni mwanamke fulani ambaye ana pesa na kiuchumi yuko fresh, lakini maneno vidogo tu vya kina kali mpaka anachanganyikiwa.
Inamtoa kwenye mstari.
Anatoa jasho kabisa, yani akiingia kama kimambi kakazia, anachanganyikiwa kabisa yani.
Originalist bado akapiga.
Akaja kamalizia na yeye kidogo.
Katibu sijui wa Insta.
Akapiga naye kama msumari pale.
Sijui katibu wa umbea.
Lazima anashtuka kidogo, anaumia.
Piga kaumbea kidogo.
Kwa hiyo Juma Lokole ndo ameshabaki kwa Tanzania. Ukimtoa Diamond, Juma Lokole ndo mtu pekee wa kiume anayemshabikia Zari sana.
Huyu anasema kwamba nasikia wameungana huko. Kuna weza kwamba the one and the only Zari the Boss Lady. Kuna weza kwamba umelipwa ukalipika na Bibi Rukia.
Kwa maana yake amelipwa hela. Juma Lokole na ukalipika.
anasema umelipwa Na ukalipika.
Okay, kwa anakuwa anampamba kwa sababu ameshapokea kipunga.
Kuna weza kwamba njaa mbaya sana.
Okay, kuna watu nasikia kuna watu waga na mtu anapewa hela ni ya pesa unaniongelea vizuri mtandaoni. Ya pesa unaona muongea mtu fulani vibaya.
Yaani kama ni umbea fanywa kwangu tu.
Au kama ni kumpondea mtu fulani unampondea kila siku mpaka watu wamchukie. Umeona watu wapo hivyo wanapokea hela kwa sababu unasikia ndio hizo aga ni mtaani pana unasikia mara Hamisa kafanya kitu fulani sina nani amtukane. Lakini ukuta tu ni stories za watu, hamna vitu kama vile.
Kweli. Kuna message kwamba wataungana lakini hawataweza. Juma niko na wewe, twenzetu Sauzi.
Mashabiki wengi.
Zari ni moto.
Zari na mashabiki sana, mshaanza kuogopa. Zari na mashabiki wengi sana, hapo wanampenda sana. Yaani wanatamani hata leo akitangaza au angetangaza kwamba mimi nitakuja kwa Diamond, mimi yeye ndo mwenye maamuzi, mimi ndo nampenda Diamond. Watu watafurahi sana. Afu Diamond anakuambia afu anapita hivi anashinda kumuoa Zari. Watamchukia Mondi kwenye show, watamsusia watu.
Kuna mwenye anasema kwamba endelea kujikosha usije saulika bure. Endelea kujikomba hivyo hivyo. Kuna mwenye anasema kwamba Juma kama Juma. Kuna mwenye anasema kwamba natafuta nauli ya kwenda South na Juma mimi. Kuna mwenye anasema kwamba mambo ni moto. Kuna mwingine anasema kwamba I say Juma endelea hivyo hivyo. Kuna anasema ila Juma wewe utakuta Zari the Boss Lady anakutumia hela kiana.
Ili aongee ongee, yani anaongea, anaweka tu maneno nini.
Kuna anasema kwamba basi posti wimbo wa Mama NJ basi.
Sure, hatujaona lakini support yani.
Anasema basi posti wimbo Mama NJ basi ndugu yangu.
Mama NJ. Mpaka si hajafanya hivyo. Hatujui ni nini. Hajaposti lakini hajaposti.
Hajaposti kabisa wimbo wa Mama NJ.
Kwa nini lakini kumsupport? Mbona Lukamba ikajitoa?
Kuna mmoja anasema kwamba nyo siku hizi unamuita bosi wakati zamani ulimnanga.
Kwamba wewe nani si umri umeenda. Na alikuwa anaungana na Aristote lakini Sasa hivi kidogo amepunguza makali ya mtukani Zari tena.
walimsema sema Zari. Kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wametiririsha hapa kwenye account ya Instagram ya Juma Lokole baada ya kumposti mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.